Sizungumzi historia wala sizungumzi hadithi yoyote, na zungumza uhalisia wa jambo ambalo Mungu ananionyesha. Kwa nikaona nimechukuliwa sasa, nimeenda pale, alafu nikaanza kusikia wimbo unaimba, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga wapi? Pale, ili nisamehewe. Sasa yule mtu ambaye amekaa kwenye kile kiti cha enzi cha hukumu, nikashindwa kumwangalia uso, kwa maana nilikuwa siwezi kumwangalia usoni. Alafu wakati nimeshindwa kumwangalia usoni, kitu ambacho nilichokuwa nimekiona, akaniambia umekuja kufanya nini huku? Nikasema Bwana, wajua wewe, nimekuja huku mimi mwenyewe sijui, lakini nimekuja huku. Baada ya hapo, jambo ambalo nimekuja kuliona la ajabu sana, la ajabu sana. Nikaambiwa nenda kawaambie watu wangu waweze kutengeneza maisha na kurudi kwenye kusudi ambalo waliloliacha kama kanisa. Nenda kaongee na kanisa. Sasa nasikia ujumbe huo na naambiwa katika roho, lakini huku madaktari wanahangaika na mwili wangu, wanaanza kuubusti na mashine, zile mashine za kuweza kuamsha nini mapigo ili nisifanye nini, nisife.
Amina.
Halo, daktari wanahangaika, wanaanza kubusti mapigo kwamba wananisaidia kunishtua na shoti za umeme nisifanye nini, nisife. Napambania maisha yangu pale, mwili umebaki, roho imeshaondoka, na niko nimetembezwa, nimeingia, naanza kuona mambo ya mbinguni, naanza kuelezewa habari za kwamba nenda kaliambie kanisa lirudi kwenye nafasi liliyopoteza, litengeneze njia zao, liache njia mbaya. Wakati niko nimekaa pale, namwangalia mtu aliyekaa kwenye kiti cha enzi, akili yangu, fahamu zangu hazina chochote cha kusema, nimekuwa kama bubu, siongei lolote, nimekaa. Baada ya hapo nikaambiwa twende ukaone mume wanaoana. Nikaona watu wanafanya mambo machukizo, nikaficha uso wangu, nikasema e Bwana, sitaki kuona uovu huu, sitaki kuyaona mambo haya. Akaniambia ya kwamba wewe ni mwanadamu, hautaki kuona mambo haya. Je, mimi Mungu ninapoyaona mambo haya najisikiaje? Mimi Mungu najisikiaje kama wewe ni mwanadamu hutaki kuyaona mambo haya? Na ndio maana nimekuonyesha, nenda kaliambie kanisa langu liweze kulirudia, kawaambie Watanzania, kaiambie dunia, kawaambie watu wangu waweze kutengeneza, waweze kuacha mambo mabaya. Akaniambia kwamba nenda kamwambie mtu mbaya aache njia zake mbaya, arejee kwa Bwana, maana ni wakati wa mwisho na bado kitambo nitakuja kulichukua kanisa langu. Nenda kaliambie kanisa wewe baba, nenda kawaambie wa mama, nenda kawaambie vijana, nenda kawaambie wazee, nenda kawaambie waweze kutengeneza. Wakati naangalia yale mambo, macho yangu yanatokwa machozi. Wakati naangalia yale mambo, siwezi kuangalia tena aibu. Mambo yanayoendelea ni ya aibu, ni ya kuchukiza. Akaniambia nenda kaseme na kanisa langu, wakikusikia wakusikie, wasipokusikia wewe achana nao, imradi umesema, hiyo damu haitadaiwa juu yako. Nenda kaseme na watu wa kanisa langu, kaseme na kanisa, zungumza na taifa, waambie bado kitambo nitakuja kulichukua kanisa langu.